Alhamisi nzuri kabisa tarehe 2 mwezi wa 9 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema siku 10 za Nabi kubadili upepo. Ni siku za kujiandaa kwa ajili ya mchezo dhidi ya Wekundu wa Msimbazi na ile klabu bingwa barani Afrika kwa Dar es Salaam Young Africans chini ya kocha Mohamed Nabi. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema Simba yaonya jezi mpya. Haya. Hesabu kuibeba Stars. Hizo ndio habari zilizopo katika gazeti hili la Mwananchi katika ukurasa wake wa mwisho. Na gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inayosema Gomes aanika mikakati msimu mpya, kuweka kambi Arusha, jezi mpya kuzinduliwa Septemba 4. Na habari nyingine nasema wadau wa ngumi wakumbushia ombi lao kuhusu uwanja. Habari nyingine nasema Taifa Stars vitani leo dhidi ya DRC. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari Samia amwaga milioni 60 CECAFA wanawake. Bin Club magari warudishwa Yanga. Habari nyingine nasema Stars kuikabili Kongo leo. Nancy asema Miss Tanzania wanahitaji muda. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Simbu Failuna kushiriki NMB Marathon 2021. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga Sports Club yatangaza kikosi kazi, Nugaz out, Gumbo, Bin Club, Davis Mosha wapewa jukumu zito, wakati Juma naye akirejea mazoezini baada ya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Simba yaja na noma jezi, sajili tano za kushtukiza dirisha likifungwa. Ni gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa mwisho likiwa na habari hizo kuu. Na gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Dau Samatta amesajiliwa Royal Antwerp kwa zaidi ya shilingi bilioni 10 za Kitanzania. Na habari nyingine nasema sababu ya Samatta kurejea Ubelgiji hii ni ipi hiyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Simba kuzindua uzi mpya. Habari nyingine nasema Taifa Stars DRC hapatoshi leo, ni huko Lubumbashi, Kongo. Shilole awatolea uvivu wa kuepa mazoezi. Masho akomaa Man United. Gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema Kamwaga asema sitaongeza muda Simba Sports Club, awataka wanachama kujiandaa kuelekea tamasha la Simba Day. Molinga kuvaa uzi wa Namungo FC msimu mpya. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Na habari nyingine nasema Bwana Samatta arejea Ubelgiji. Wakenya wasema mapromota ipeni thamani boxing. Azam yasajili beki Mkamerun aliyekuwa anacheza Zambia. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema huko nyuma kuna balaa, ni ukuta wa chuma katika kikosi kile cha Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ambapo kinakuwa kinaundwa na Manula, Kapombe, Varane, Onyango, Shabalala. Benchi wapo Kakolanya, Wawa, Gadiel, Israel Mwenda, Kennedy na jukwani yupo Salim na Kisubi. Taifa Stars kazi ndio imeanza ni leo akipambana na DR Congo huko Lubumbashi. Na habari nyingine nasema Mayele asema tupeni wiki mbili tu, Yanga yaunda jeshi la ubingwa. Kombe la dunia leo Alhamis, DR Congo versus Tanzania saa 10 kamili jioni Lubumbashi. Huu ni ukurasa wa mbele wa gazeti hili ukiwa umepambwa na habari hizo kubwa. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema noma sana, mshahara wa Ronaldo, Sancho, Varane unalipa timu kibao za England. Tumalizie basi na gazeti Sport Extra lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Nabi aanza na makambo Yanga. Awambogo amweka mtu kati yeye na Mayele. Mayele aibuka atoa kauli nzito. Na habari nyingine nasema Banda asema nimekuja Simba kuipa makombe, Ahidi jambo zito Simba Day. Sako matumaini kibao. Na habari nyingine nasema 8 za mtaka Gomez Simba. Ni timu zikigombea kucheza na Simba katika michezo ya Simba Day. Na habari nyingine nasema mastaa Simba Yanga wajadiliwa TFF. Na habari nyingine nasema Bin Club Mosha wakabidhiwa rasmi Yanga. Taifa Stars kamili kuivua DR Congo. Basi gazeti hili la Sport Extra leo tarehe 2 mwezi wa 9 2021 ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Alhamisi njema.